بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Baada ya kuisoma khutbatul haja ambayo alikuwa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam akiisoma pindi anapotaka kulipitisha jambo kama hili, jambo la nikah. Baada ya kuisoma khutba hii, nitazungumza machache tu kama nasaha kwa muoaji. Jambo hili linafanyika Kiislamu, kwa maana ndio maana likawa limeletwa hapa msikitini na tukaanza kuzungumza maneno haya tuliyozungumza, tukayasoma haya tuliyosoma, tumezisoma aya za kwenye Qur'ani kwa sababu ni jambo la dini. Kwa hiyo kwa inavyotakikana lianze hivi hivi kuwa la dini mpaka mwisho wake liwe la dini hivyo hivyo, kwa sababu Waislamu wengi wanataka kuchanganya dini na mambo mengine ambayo yako kinyume na dini, kinyume na Uislamu. Ataka kuoa aozeshwe msikitini Kiislamu, lakini maisha anayokwenda ni maisha ya kipagani au ya Kikristo. Ndoa anayokwenda kuifanya anaifanya ya kipagani au ya Kikristo. Hili halina maana yoyote zaidi ya kujitafutia balaa na mitihani na misukosuko katika jambo lako la ndoa, huku wafanya jambo kwamba hili ni dini, alafu hapo hapo ndamuudhi Allah jalla waala, wafanya kinyume na dini. Jambo hili ni baya, halitakiwi. Kama tuna mambo ya mila zetu, tunataka tufanye mambo kimila, basi tukaone kimila. Na kama kuna dini tunaziiga, labda watu waiga Ukristo katika mambo yao, mbona wenzetu wafanya, basi kaoaneni Kikristo, badala ya kuleta mambo ya Uislamu alafu tutie Ukristo, au Uislamu alafu tutie mila. Mambo haya hayatakiwi, si utaratibu wa sawa. Kwa mfano leo hapa bwana harusi amekuja msikitini na kanzu yake na kilemba, akitoka hapa aenda vua kanzu na kilemba, aenda vaa koti au suti na tai, aingie kwenye holi acheza muziki. Wewe ulikuwa msikitini jioni, asubuhi ile au mchana, mbona tena za muziki? Kuna huku mapombe, wanawake, ngoma, nini tena? Kule msikitini na huko, lakini harusi ndio hiyo hiyo moja. Huku ni kumchezea Allah jalla waala. Au toka hapa pengine kumeandaliwa ngoma huko za kitamaduni, watu hawakulala, hawakesha au hawatalala, lakini watu wametoka msikitini kuozeshana. Huku ni kumchezea Allah jalla waala, huku ni kuichezea dini. Sasa kama tumeamua tufanye mambo yetu kidini, tupeleke kidini hivyo hivyo kutoka mwanzo mpaka mwisho, tusiingize mambo mengine ambayo hayamridhishi Allah. Tusiwaige watu. Kuna watu wameamua wao kupotoka na kuleta upinzani katika dini ya Allah, tusiwaige hao. Na ndio maana katika ndoa nyingi hivi sasa zimekuwa zenye mitihani mikubwa mizito, kiasi ambacho kuna watu wengine wanachukia jambo la ndoa. Mimi sioi tena bwana. Au mwanamke, mimi sikuwa kuolewa tena. Nini?
Kwa sababu ndoa zimeingia nuks na balaa. Nini imesababisha? Ni watu kutaka kumchezea Allah jalla waala. Lakini pia katika maisha ya ndoa kuna mambo mengi ambayo yanachangia katika kuvuruga maisha ya watu. Watu wako mbali kabisa na Allah jalla waala, hakuna swala, hakuna kujihifadhi. Pengine mwanamume haswali, mwanamke haswali, au mume haswali, mwanamke haswali yeye, au mwanamke anaswali, mwanamume hana swala, au mwanamke hajihifadhi. Watu wanaishi tu kiholela holela. Haya ni katika mambo yenye kuharibu. Nataka kuambia kitu kimoja ambacho unatakiwa kifahamu. Swala ndiyo uti wa mgongo wa Uislamu. As-salatu imadu din. Swala ndiyo imadi ya dini, ndiyo nguzo muhimu kabisa ya dini. Kwa maana kama ni hema umelisimamisha, ule mwamba wake ni swala, ukiukata linaanguka. Ndiyo swala ilivyo katika Uislamu. Ukiiondosha swala tu, basi jengo lote linavurugika, linaanguka. Sasa wanawachuoni wa Kiislamu wanaeleza wazi kabisa, ikitokea mtu ameacha kuswali kwa mujibu wa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu akiacha kuswali amekufuru, kwa maana amekuwa kafiri. Sasa hakuna ndoa ya Muislamu na kafiri. Kwa hiyo atakapokufuru mmoja katika hao wanandoa au wote wawili, ile ndoa iliyofungishwa msikitini imekufa. Hakuna ndoa baina ya Muislamu na kafiri. Usije ukaona kwa ni maneno ya ajabu msimamo wa ajabu hivi. Haya mambo haya yamejaa kwenye vitabu, labda kama mashekhe hawawaambii watu. Kwa ufupi ni kwamba sio lazima uwe umetoa talaka. Ukiacha kuswali ndoa yako imevunjika. Ukiendelea kuishi naye yule mwanamke wazini. Mnanielewa ninachokisema? Yaani hapa tulipo, kama kuna watu wanawake zao, mke aswali mume haswali, hakuna ndoa. Mwazini kwa jina la ndoa, lakini hakuna ndoa. Ndoa ishavunjika siku nyingi, kwa sababu wewe ni murtadi. Hivyo hivyo mke akiacha kuswali akawa haswali, ni tarikatu swala. Mwanamke hataki kuswali, mwanamume hakuna ndoa. Sasa hili jambo mnatakiwa mlifahamu. Na mbali nikasema tumelianza jambo hili Kiislamu, tulimaliza kutoka mwanzo mpaka mwisho leo Kiislamu. Lakini pia jambo jingine la msingi kulifahamu ni watu kuishi vizuri na wake zao kwa kuwa na kauli nzuri. Maisha ya ndoa ni safari ndefu sana, ina mambo mengi. Walioingia kwenye ndoa wanajua misukosuko yake ni mizito. Kwa hiyo unatoka katika ujana na ubarobaro unakwenda kwenye utu uzima. Sasa wewe watakiwa una busara ya kuishi na mke wako, wewe ndio utakuwa wa kumuongoza. Hikma na busara ndio jambo la kubwa kabisa, na uvumilivu katika mambo. Uwe ni mvumilivu, uwe na subra, uweze kuishi na mke wako kwa uzuri, lakini uwe na kauli nzuri, kauli zenye busara. Mambo yanapoharibika, ikawa wewe mambo yamekushinda, basi yapeleke kwa wazee na kwa watu ambao unaona kwamba wanaweza kutengeneza jambo lako. Kama vile ambavyo ulitaka kuoa, ulitafuta watu waona hawa wana hikma na busara, wakutafutie mchumba au wakupelekee posa. Sasa watu hao hao au wa aina hiyo, mambo yanapoharibika, watafute watu hao, mkae mzungumze kwa uzuri. Hakuna mambo ya kupigana, apigana vichwa, apigana mateke, ngumi, mara ushamua meno mtoto wa watu. Mambo hayo hakuna katika Uislamu. Kwa hiyo watu waishi kwa uzuri na wake zao, wawe wavumilivu, na uelekezaji ndio una nafasi zaidi kuliko lawama. Kile ukiingia lawama tu, lawama. Toa maelekezo, nafundisha, muongoze mke wako. Umefika mahali umeshindwa, basi taratibu ni hizo. Imefika haiwezekani kabisa kuishi nyinyi baina yenu, sheria yawaambia basi achaneni kwa wema, sije tena ikawa jeuri na matusi, watukana mpaka wazazi wake. Wazazi wake washakuwa ni wakwe zako sasa, kama vile unavyoona baba yako, mama yako, basi na hawa nao vile vile wanakuwa ni wazazi wako. Kwa hiyo heshima na adabu ni jambo kubwa la msingi ambalo linahimizwa na Uislamu.